Salim Maula Abi Hudhaifa, sahaba wetu wa mwisho kwa muda huu, Salim Maula Abi Hudhaifa anasema Umar ibn Khattab, lau kana Salim hayya, lau angelikuwa Salim yuko hai, la wallaituhu al-amra min ba'dihi, ningemtawazisha jambo baada yangu akashika ukhalifa. A'taqat Thubaitatu bintu ya Ari, binti ya Ari huyu aliacha huru, alimwacha huru nani? Ghulamaha, kijana wake Salima, anaitwa Salim, wa huwa yaumaidhin fata yafi'un, naye wakati huo ni kijana hajafikia baligh, yaktaribu min alhulumi, ndio anakaribia karibia kubaleghe. Waqad daaha ila tahririhi, kilichompelekea mama huyo katika kumwacha huru, ma kanat tara, ni yale ambayo mama huyo alikuwa akiyaona, fihi, ndani ya kijana huyo, min riqati shamaili, kutokana na tabia zake zilizo nzuri, wanabalati khasaili, na ubora wa sifa zake nzuri, wa ayati najaba, na ishara za akili ya chapu ya haraka, wama talmahu fi sulukihi, na yale anayoyaona katika mapito yake huku na kule, min amarati alkhairi walbirri, katika alama mbalimbali za kheri na wema. Fashaqqa ala zawjiha, akashtakia jambo hilo kwa mme wake Shabi, kuhusu habari za kijana. Mme wake nani? Abi Hudhaifa ibn Utba, ahadi sarati, mmoja katika watukufu na matajiri Bani Abdi Shams. Akasema ayusarraha Salim, amwache huru Salim fi hadhihi sinni almubakkira, katika mwaka huu ikiwa bado mapema katika umri wako huu wa udogo. Wa ayukala amruhu, na alichegemeze jambo lake, ila nafsihi, katika nafsi yake, kwamba awe ni mwanaye. Fa akhadhahu biyadihi, akamchukua kwa mkono wake, wa madha bihi ila alharami, akaenda naye paka katika Kaaba. Wantasaba qaima, akamsimamisha akiwa amesimama, fi jumui Quraishi, katika mkusanyiko wa Makuraishi, almuntathirati haula alkaaba, waliotapakaa pembezoni mwa Kaaba. Waqala, na akasema, ishhadu ya ma'shara Quraishi, shuhudieni enyi mkusanyiko wa Makuraishi mliotapakaa hapa, ani ya kwamba mimi tabannaitu Salima, nimemfanya ni mwanangu wa kupanga Salima hadha, huyu hapa Salim, baada an a'taqathu, baada ya kumwacha huru zaujati, mke wangu Thubaita, wa annahu ghada minni, na hakika amekuwa kwangu mimi bimanzilati ibni min abi, daraja ya mtoto kwa babake. Faqalat Quraish, Quraish wakasema, ni'ma ma sana'ta ya ibn Utba, umefanya jambo zuri sana ya ibn Utba. Wa mundhu dhalika alyawmi, na tokea siku hiyo, asbaha alfata, akawa yule kijana yuda anaitwa Salima ibn Abi Hudhaifa. Wama huwa illa qalilun, haikuwa muda mrefu isipokuwa muda kidogo tu baada ya hilo, hata imbathaka, mpaka ikatimbuka, min bathai Makka, katika viaga vya Makka, qabasun min an-nur, tunasema kijinga cha nuru. Naktabisu min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Tutasema nini sasa? Qabsu ni mwangaza pia. Anasema min bathai Makka qabasun min nuri, yani nuru, tuseme nini? Tutafsiri nini? Qabsu min nuri, tuseme nini? Kijinga cha nuru. Kijinga cha moto. Kijinga cha moto, kijinga cha nuru. Na tafsiri nini hapo? Qabasu min an-nuri, muangaza wa nuru, tutasema hivyo ilahi. Wa ba'atha Allahu nabiyahu bidini al-huda wal haqq, amemtuma Mwenyezi Mungu mtume wake kwa dini yenye uongofu na haki. Fakana Abu Hudhaifa wa ibnuhu Salim, alikuwa huyu Hudhaifa na mwanaye Salim, mwanaye wa kupanga, min awaili, ni wa mwanzo mwanzo, man ambao ashraqat nufusuhum, zilichomoza nafsi zao, bihadha dhiya'il qudusi, kwa huo mwangaza uliotakasika. Wastanarat qulubuhum binurihi, na nyoyo zao zikang'arika kwa nuru ya mwongozo huo. Famadha al-abu wa ibnuhu, Wakaondoka baba na mwanaye wa kupanga ila rasulillahi alayhi salatu wasalam, wa alana islamahuma, wakafika wakatangaza Uislamu wao baina yadai, mbele ya Mtume sallam. Washahida maa, na walishuhudia pamoja, an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa khatama rusulihi, na mwisho wa mitume wake, wa khatamu rusulihi. Lam yamdhi ghairu qalil, haikupita isipokuwa muda mchache, ala dukhuli Abi Hudhaifa wa ibnihi Salim, juu ya kuingia Abu Hudhaifa na mwanaye Salim fi dini la hata abtala islamu, Uislamu ukabatilisha tarikata tabanni, njia ile ya utoto wa kupanga. Wa amara nasa, wakaamrishwa watu biraddi abnai ila abaihim, kuwarudisha watoto kwa baba zao, hifdhan liansabi, kwa ajili ya kuhifadhi nasaba, wa iqilaa an maslaki min masaliki aljahiliya, na kujitoa kujivua katika njia miongoni mwa njia za kijahilia, yani yale mapito, mila na desturi na kanuni zile. Wanazala qaulullahi azza wa jalla, ikateremka kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufisha, anil mutabannaina, katika jambo la wale waliofanya watoto wa kupanga, ud'uuhum liabaihim, Mola akasema hivyo. Fastajaba almuslimuna ila amri rabbihim, Waislamu wakaitikia amri ya Mola wao, wahabu, wakaamka kwa spidi, yabhathuna, wakitafuta an ansabi nasaba min tabannawdahum, kwa wale ambao walio wafanya watoto wao kupanga, wayataarafuna ala abaihim, na kuwatambulisha kwa mababa zao, wayarudunahum ilaihim, na kuwarudisha kwao. Lakini Aba Hudhaifata, lakini huyo Aba Hudhaifa lam yahtadi ila walidi Salimi, hakuweza kufanikiwa kumpata mzazi wa Salim, ala raghmi, licha ya kwamba min kathrati bahthi, juu ya wingi wa kutafuta, watankibi, na kupekua pekua. Dhalika lianna Salima, kwa kuwa jambo hilo ule Salim Subia alitekwa swaghira, akiwa mtoto mdogo, wajuliba ila Maka, akapelekwa Maka, wabia, akauzwa fi suki nakhasina, katika soko la watumwa, wa huwa fi sinni la tumakkinuhu, na iko katika miaka ambayo haimuwezekani kwa vyovyote vile, min an yarifa li nafsihi, kujijua ye mwenyewe, aban au umma, baba au mama, alikuwa bado mtoto mdogo. Fa atlaqa alayhi nnasu isma Salimi maula Abi Hudhaifa, jina hilo hilo ndio likaendelea watu kuliita kumuita ni Salim maula Abi Hudhaifa. Wadhalla, akaendelea yurafu bidhalika, anatambulikana hivyo, mamtadat bihi alhaya, kwa muda alioendelea kuishi uhai wake. Ghaira anna alaqa, isipokuwa sasa mafungamano baina Abi Hudhaifa, baina ya baba yake Hudhaifa wa Salim na Salim, lam takun alaqatu maula bimaulahu, hakuwa mafungamano ya mtumwa bwana ya bwana na mtumwa aliyoachwa huru. Wa innama hiya alaqatun akhi bi akhihi, ikawa ni mafungamano ya ndugu na ndugu yake. Baada an wahada alislamu baina qalbayhima, baada ya Uislamu kuwaweka pamoja katika nyoyo zao. Wa akha ilimanu, na kuwaweka pamoja undugu wa imani, baina nafsaihima, baina ya nafsi zao. Uislamu ndio unataka tuishi hivyo. Wa ghamara fuadaihima, na ukafunikiza nyoyo zao, hubbu llahi wa rasulihi, mapenzi ya kumpenda Mungu na mtume wake swalla sallam. Waqad arada Abu Hudhaifa, na akataka Abu Hudhaifa an yazida silatahu, ayazidishe yale mafungamano yake bisalim na Salim, rusukhan, katika uimara wa umka na mafungamano ya kina, wa an yaqdi ala kulli atharin min athari lasabiyat, na ili kumaliza na kufuta zile athari miongoni mwa athari za taasubi za kijahilia, allati waadaha lislam, ambao Uislamu umekuja kuzitokomeza. Fazawaja Salima mini ibnati akhihi alquraishia alabshamia dhati alhasabi wanasabi. Sasa Salim sabana akawa amemuoa nani? Min ibnati akhihi, mtoto wa nani? Wa nduguye Alquraishia Alabshamia, katika kabila la Abdu Shams, dhat alhasabi, mwenye nasabu kubwa, wa nasabi na nasaba. Fa asbaha akha lahu fillah, akawa ni ndugu yake kwa ajili ya Allah, wa wahida min dhawil qurbahu, na akawa ni mmoja katika jamaa zake wa karibu. Lam yamdi ala dhalika tawil waqti, haikupita hilo muda mrefu, hata faraqat baina al-akhwaini al-ahdathu al-jisam, yakawatenganisha baina ya wandugu wawili matukio makubwa, allati ambao kabada minha almuslimuna alawwaluna, waliyapatia tabu Walipatia machungu ndani ya matukio hayo Waislamu wa mwanzo, makabadu, yale waliopatia dhiki, khulika linsana fi kabati waanu min kaswatiha, na wakabeba majukumu mazito ya kuumilia maumivu kutokana na ukali wake, maanu, yale waliopatia tabu. Famadha Abu Hudhaifa ila al-Habasha, Abu Hudhaifa akaenda zake Habasha, muhajira ila Allah bidinihi, akihama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa dini yake, wa imanihi, na kuamini na imani yake. Farra biaqidatihi, akikimbia kwa ajili ya imani yake, min adha Quraish, kutokana na kero za Makuraishi. Amma Salimu faqad athara, ama Salim yeye alichagua ayabqa, abakie fi Maka, pale Maka, ma Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi, wa ayakubba ala kitabillah, na akiinamie kitabu cha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, yani kwa maana awe nacho bega kwa bega, liyakhudhahu ghaddan tariya, akiichukua Qur'ani ikiwa fresh safi kabisa, kullama unzila ala nabii, kile inaposhuka kwa mtume, fatafika yatlu ayatihi bayinati fi khushu'i, akawa akisoma zile aya zake bayinati kwa unyenyekevu, wa yastathiru suwarahu almunazalatu fi fahmi wa tadabburi, alikuwa akizisoma kwa dhahiri, yani kwa moyo, zile sura zake zilizoteremshwa kutoka katika mdomo wake kwa kuzitafakari, hata ghada wahida min kibari, mpaka akawa ni mmoja katika wakubwa hamalatil Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani ala ahadi nabii salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa asbaha rabia arba, akawa ni wanne katika wale watatu, au swa rasulul karim, waliohusiwa na mtume mtukufu, bi an yu'khadha anhumul qur'anu, kwamba Qur'ani chukuliwe kutoka kwao. Faqala, akasema istaqri'ul qur'ana min arba'ati, tafuteni muisome Qur'ani kutoka kwa watu wanne, min Abdullah bin Mas'ud wa Salim Maula bin Abi Hudhaifa wa Ubay bin Ka'bi wa Muadh bin Jabal. Wa qad arafa sahabatu alkiram, na walitambua masahaba watukufu li Salim, kwa Salim huyu fadlahu alaihim, ubora wake kwao, sawa na fadlahu alaihim, ubora wake juu yao, fi hifdhi kitabillah, katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itqanihi lahu, na umadhubuti katika kitabu hicho, wa tadabburihi, na kule kutafakari limaanihi, zile maana za Qur'ani, wa idrakihi, na kugundua limaramihi, yale malengo na shabaha, madhumuni, maani zilizoko ndani ya Qur'ani. Falamma hajara almuslimuna min Makka ila Madina, pindi walipohama Waislamu kutoka Makka kwenda Madina, da'u Salima da'wa Salima liya ummahum fi sala, sawa, walimuomba Salim awaongoze katika sala walipofika Madina. Fama zala yusalli bihim, aliendelea kuwaswalisha hata kadima Rasulu alayhi salatu wasalam, mpaka akaja Mtume. Ma annahu kana fihim, licha kwamba katika wale waliohama alikuwepo Umar ibn Khattab wa taifatun kabira, na kikosi kikundi kikubwa, min jillati sahaba, katika wakubwa katika masahaba. Thumma insha Allah, kisha alitaka Mwenyezi Mungu an yajma baina Salim wa akhihi fillah, alitaka Mwenyezi Mungu amkusanye baina Salim na ndugu yake kwa ajili ya Allah, ambaye sio mwingine ni Abi Hudhaifata, baada alhijra, baada ya kuhama, wa ayamdhiya ila Badri, ili waende pamoja Badri, jambali ila jambi, ubavu kwa ubavu, maa Rasulillahi sallallahu wasalamu alayhi, pamoja na Mtume rehma na amani zimwendee. Wa fima kana almuslimuna, wakati ambapo Waislamu walikuwa yastaiduna, wanajitayarisha linizali almushrikina, kupambana na washirikina. Qala Salim al-akhi, alimwambia Salim kumwambia ndugu yake Abi Hudhaifa, undhuru ya Aba Hudhaifa, tizama ya Aba Hudhaifa, hadha abuka Utba bin Rabia yataqaddamu sufufa, anatangulia kwenye safu, wa yataahabu liqada'i ala alislam, anataka kuumaliza Uislamu wal muslimin wa Islam. Faqala Abu Hudhaifa, Abu Hudhaifa akasema naam, laqad raituhu, kwa kweli nimemuona. Wa hadhani aduwa lillah, na hawa wawili ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Ammi yangu Shaybatu bin Rabia wa akhi Alwalid bin Utba yuhitani bihi, sawa bana, wanauzunguka Uislamu kutaka kuudhalilisha. Walau adhina li Rasulullah, lau atanipa idhni mimi mtume Mwenyezi Mungu, la baratuhum wahidan baada akhar, ningepigana nao mmoja baada mwingine. Wa auradutuhum maurida rada, na nikiwapeleka mahala pakufa. Sawa bana. Wa amdhiya ila jiwari rabbi, na niende katika radhi ya mardhia, na niende kwa Mola wangu nikiwa safi nimeridhiwa na Mola wangu.
Mimi niko radhi na yeye na yeye yuko radhi na mimi. Walamma intahat almarakatu, pindi vita ilipomalizika, waqafa Salim, alisimama Salim wa Abu Hudhaifa na Abu Hudhaifa, yanzurani ila alqatla, wakitizama tizama wale wauliwa. Fa idha ghafla Utbatu walidu Abi Hudhaifa, wakamuona Utba mzazi wa walidu Abi Hudhaifa, mzazi wa Abi Hudhaifa, wa Shaiba ammuhu, na Shaiba ammi yake, Alwalidu abu akhuhu ni ndugu yake. Qad laqau masari'ahum, wamekutana na vifo vyao. Faqala Abu Hudhaifa, Abu Hudhaifa akasema alhamdulillahi alladhi aqarra aina nabiyihi bimaqtalihim jamia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuliza moyo au macho ya mtume wake kwa kuwaua wote wa adui walikuwa wanafanya vita mbaya kwa kwenda Uislamu. Thumma kisha ma fati al akhwan, hawakuacha kuendelea hawa ndugu wawili fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yujahidani, wakipambana tahta rayati rusuli al-azami, chini ya bendera ya mtume mtukufu, ma pamoja, fi kulli ghazwatin, katika kila vita, ghazaha alizopigana mtume, fi hayati, katika uhai wake, wayuaddiani, na wakitekeleza haqa Allahi, haki ya Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, alaihima, sawa juu yao, ila an kana yaumul yamama, mpaka ilipofika siku ya vita vya Yamama, fi ahdi Siddiq, katika zama za Abubakar Siddiq. Fa fi dhalika al-yawm al-azim, kutokana na ile siku kubwa, basi kutokana na ile siku kubwa, min ayami llahi, katika masiku ya Mwenyezi Mungu, habba Abu Bakar ridwanullahi alayhi, alisimama imara Abubakar lilqitali Musailimatul Kadhabi, kwa ajili ya kupambana na Musailimatul Kadhabi, wasanfara almuslimina, na kuwatawanya Waislamu, min kuli makani, kila sehemu, lilqadai, kwa ajili ya kumaliza, ala fitnati lamyai, kutoka fitna ya upofu, allati ambayo au shakat, ilikaribia, antudia biislami, kuangamiza Uislamu, watudammira ahlahu, na kuangamiza watu wa Uislamu, Waislamu wenyewe. Fabadara Salim, alichapkia haraka Salim wa Abu Hudhaifa na Abu Hudhaifa lidhaudi, yani dinillah, kulinda na kutetea na kupambana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wanafara liqitali Musailima, na wakasimama kwa ajili ya kupambana na Musailima aduu lillah. Wanafara, na wakatoka kusimama liqitali Musailima aduu lillah. Iltaqa aljamaani, alikutana makundi mawili, ala al-ardi al-yamama, katika ardhi ya Yamama, wadarati bainahuma maarakatani, zikatembea baina yao mapambano ya vita mbili, twahinatani, zenye kusaga kabisa kama mashine. Kallama, ni mara chache, shahida tarikhu alhurubi, kushuhudia tarehe vita, lahuma nadhira, mfano wa hizo mbili zilizotokea. Faqad abada fiha almuslimuna biqiyadati Ikrimah ibn Abi Jahl, walionyesha mapambano makali wa Islam kwa kuongozwa wa Ikrima ibn Abi Jahl wa Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhuma, min dhurubi shajaa, aina mbalimbali za ushujaa, ma yajuzu an wasfihi alwasifun, ambayo haiwezekani kusifia kwa wenye kusifu. Kama abada fiha almutaduna, kama walivyodhihirisha walikuritadi, biqiyadati Musailima, kwa uongozi wa Musailima, ma la yaqilu an dhalika shajaa, ambayo haikuwa imepungua, iko chini katika ushujaa, wa iqdama wa bathla, na kusonga mbele na kujitoa kufa kwa ajili ya kutetea ukafiri. Lakini nasra, lakini ushindi, fi hataini marakataini, katika hizi vita mbili, kana halifa almuslimat alkadhab, ilikuwa ni kwa wale walikuja kumuunga mkono Muslimat alkadhab, hatta inna rijalahu, paka wale watu wake, iktahamu, walivamia fustata, lile hema Khalid bin Walid, la Khalid bin Walid, wakadu, na wakakaribia, anyasbu, kuteka zaujatahu, mkewe, laula anjaraha rajulu minhum, kama siku kufanya hifadha ya mmoja miongoni mwao kumpa hifadhi. Inda dhalika, wakati huo, dabbatil hamia, ilitembea hasira, fi suduri almuslimina, katika nyoyo za Waislamu, wa baraza bainahum, na walionyesha baina yao, abtalun, ushujaa, ghurrul mayamini, uliowaka na uliobarikiwa. Ba'u lillahi nufusan, waliuza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nafsi, tamutu liyaum, zife leo au ghada au kesho, binufusi la tamutu abada, kwa nafsi ambazo hazitokufa kabisa. Sawa bana. Waada Khalid bin Walid, alirejea Khalid bin Walid taibata taabia, akipanga jeshi lake upya. Taabia ni kujipanga jeshi upya. Taabia jaishihi, akilipanga upya jeshi lake. Fa aslama liwaa, akakabidhi bendera almuhajirina ya muhajirina li Salim maula Abi Hudhaifa, wa aslama liwaa al-ansari li Thabit bin Qais, Upande wa Ansari kwa Thabit bin Qais. Wa waqafa Zaid ibn Khattab, akasimama Zaid ibn Khattab yuharridhu almuslimina, akiwahamasisha Waislamu ala qitali, juu ya pambana. Faqala, akasema ayuha nnas, wenye watu, addu ala adrasikum, umeni magego yenu, kwa maana shujaa, kuweni imara. Wadribu fi aduwikum, pambaneni na adui yenu. Wamdhu kuduma, na mwende msonge mbele. Ayuha nnas, wenye watu, wallahi la atakallamu baada hadhihi kalima, sitozungumza baada ya neno hili abada kabisa, hata yahdhima Allahu Musailima, mpaka Mwenyezi Mungu amshinde Musailima alkadhaba, mwongo, wa man maahu, na walio pamoja naye, au uktala, au niuliwe, fa alqa Allahu bihujjati, ili Mwenyezi Mungu nisimame akiniuliza ulifanya nini duniani, sema nilipigana kwa ajili yako wewe, mimi nilikufa kwa ajili ya kugombania vyama vya siasa. Watu wawili tofauti. Hii miguu ilivunjika vipi? Hii nilivunjika hii wakati nagombania vyama vya siasa, wakati kwenye maandamano. Haya, pita huko motoni. Wenzako wanakufa kwa ajili ya Mungu, wewe unakufa kwa sababu ya mambo ya mipira na siasa. Shenzi mkubwa. Unaona kazi hiyo? Thumma intalaka yashuku sufufa, akaenda anapasua safu. Wadhala yukatilu hata kutila, akaendelea anapambana mpaka akauliwa. Thumma talahu Abu Hudhaifa, kisha kafatia Abu Hudhaifa, huwa yunadi na anaita, ya ahla alqur'ani zayyinu alqur'ana bifi'alikum, sasa nyie watu wa Qur'ani naombeni muipambe Qur'ani kwa vitendo vyenu. Thumma habba, kisha akasimama yujahidu, anapambana hata stushhida muqbila ghaira mudbir, mpaka akapata shahada akiwa anasonga mbele, si kwenye kukimbia nyuma, mwenye kurudi nyuma. Wa amma Salim maula Abi Hudhaifa fatawajjaha ila almuhajirin, ama huyu Salim maula Abi Hudhaifa aliwaelekea muhajirin, wakala akasema, bisa hamilul Qur'ani ana, nitakuwa mbebaji mno muhifadhiji mbaya wa Qur'ani mimi. In utia almuslimuna min qibali ikiwa Waislamu watakuja kushambuliwa kutokea upande wangu. Thumma ndafa, kisha akaruka, yujadilu an raya, akipambania bendera bani qaumia, watu wa kabila lake, hata kutiat yaminuhu, kakatwa mkono wake wa kulia. Fa akhadha raya bishimali, akashika bendera kwa mkono wake wa kushoto. Wanadhala anha, akaanza kupambania dini yake na bendera yake ameshika, hata kutiat shimalu, kakatwa mkono wake wa kushoto. Fa akhadha raya bi'adadai, akashika bendera kwa vifupapanya vyake. Wathabata biha, akathibiti nayo hivyo hivyo, hata athqanatuhu aljirahu, mpaka alivyodhoofishwa na majeraha. Wasaqata ala al-ardi mudarraja bidimaihi, akadondoka katika ardhi akiwa ni mwenye kutapakaa damu zake. Walamma wada'at almarakatu awzaraha, pindi vita ilivyoshusha mizigo yake, kwa maana vita ilivyoisha, watu wameshusha silaha. Waqafa Khalid bin Walid ala Salim maula Abi Hudhaifa, akasimama Khalid bin Walid kwa Salim maula Abi Hudhaifa. Wakana ma yazalu fi ramaqun, alikuwa bado yuko katika pumzi za mwisho mwisho. Faqala hu Salim, Salim akamwambia, ma sana almuslimuna ya Khalid, Waislamu vipi huko, wameshinda vipi? Faqala kataba Allahu lahum an-nasra, wa Mungu amewaandikia ushindi, tumemmaliza Musailima. Wa qatalahum Musailima kadhab, na Mungu amemuua Musailima kadhab. Wa hazama lahum jundahu, na wanajeshi wake wamefeli kabisa, wamekufa vibaya sana. Wa atba'ahu, na wafasi wake. Faqala, akasema, wama fa'ala akhi Abi Hudhaifa, aya Abu Hudhaifa vipi naye hali yake huko? Faqala madha ila rabbih, ameelekea kwa Mola wake, muqbila ghaira mudbir, kwa kusonga mbele bila kurudi nyuma. Wa kutila shahida, na amekufa akiwa shahidi. Faqala, akasema, adauni ila janibi, em niwekeni, nipelekeni, mweke karibu yake pale pale. Faqala ha huwa dha musawwadu inda qadamaika, huyu hapa amekulalia kwenye miguu yako, mmeangukiana yeye, uko kwenye miguu yake, yani kichwa chako kiko kwenye miguu yake bwana. Fa aghmadha ainai, akafumba macho yake, huwa yakulu, anasema ma huna ya Aba Hudhaifa, tuko pamoja hapa, wa ma hunaka insha Allah. Walafadha akhira anfasihi, naye akapumua pumzi zake za mwisho, na yeye akafa pamoja. Kama walivyopendana ndio walivyokufa. Radhiallahu anil jamii sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haya,